Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa katika siku ya pili ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao, tunaregesha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kuwa tumepambazukiwa tena kwenye siku katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa kwenye kikao chetu cha waqafatun wa fawaidun wa adabun, fala budda an yahfadha as-saimu jawarihahu, hapana budi mwenye kufunga ahifadhi viungo vyake. Iwe si kufunga tu kuacha kula na kuacha kunywa na kuacha starehe, min tului lfajri sadiq ila ghurubi shams, japo kuwa ndio maana ya saumu, lakini mfungaji atakiwa hifadhi viungo vyake pia, afunge kwa kuvifunga viungo vyake na kufanya yasiyokuwa au yasiyotakiwa kufanya. Ruya an Jabir radhiyallahu anhu annahu qala, kumepokewa kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye kuwa amesema, idha sumta falyasum sam'uka, iwapo utafunga basi na yafunge masikio yako, masikizi yako pia na yafunge. Wabasaruka, na macho yako pia na yafunge. Walisanuka, na ulimi wako. Kufunga kwa nini? Anil ghibati wan namima, kufunga kwa kusengenya na kwa fitina fitina na kusema sema watu. Sasa yafunge masikio yako na kusikia yasiyotakiwa, uyafumbe macho yako kwa kuona yasiyotakiwa kuyaona, ufunge ulimi wako na kutemka na kusema yasiyotakiwa kutemkwa na kusemwa, ikiwa uko katika ibada hii muhimu sana. Isitoshe, wadaa adhal jari, acha maudhi ya kumuudhi mjirani, kote kuingia maana ya kufunga. Waliyakun alaika sakinatun wa waqar, na kupatikane kwako sakina, upole na utaratibu, utulivu. Wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, na usifanye siku ya kufunga kwako na siku ya kula kwako sawa. Hii ni hadithi ameitaja Ibn Rajab katika Lataiful Maarif na penginepo katika vitabu tegemewa. Sasa kufunga kwa maanisha haya na yote yaliyoelezwa, ufunge masikio yako, ufunge ulimi wako na ufunge masikizi yako na nini, na kusema ama kusikia yale ambayo yatakuwa ni uchifuzi kwenye ibada yako hii, kusengenya na kusema sema watu na fitina. Mjirani wako ana haki, funga pia asipache maudhiko kwako, utulivu upatikane na kusiwe sawa kufunga kwako na kula kwako kuonekane hakuna tofauti. Falladhi yaf'alu alharama, yule anayefanya haramu, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, la shaka annahu lam yataathar bisawm, hapana shaka kwamba huyu hakuathirika na ile saumu. Kwa nini? Faman yasumu, yoyote mwenye kufunga, thumma yartakibu alathama, kisha akapanda madhambi kufanya makosa, falaisa min ahli taqwa, huyo si katika watu wacha Mungu. Na kumepokewa katika hadithi neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, man lam yada qawla zuri wal amali bi, yoyote asiyeacha kusema uongo na kuutumia huo uongo, waljahl, na kufanya mambo ya kijahili jahili, na hali ya kuwa uko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, falaisa lillahi hajatun, basi Mungu hana haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, mtu huyu atekula kwake na kunywa kwake. Ni kwa maana huyu hakufunga, hana saumu. Ni hadithi ambayo akhrajahu al-Imamu al-Bukhari, kwa maana rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo itakuwa katika adabu saum ni hifdhu ljawarihi anil maasi, ni kuhifadhi viungo na maasia. Viungo vyako uvifunge visifanye maasia. Na ni katika hikma za saumu na faida yake kwamba mwanadamu aihifadhi nafsi yake, ahifadhi viungo vyake kutokamana na maasia, asiyakurubie maasia kabisa mpaka atimize hii ibada yake ya kufunga, na mpaka azoee baada ya hapo kwa zoezi atakalolipacha kwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ala albu'di an hadhihi almuharramati daima, kuwa mbali na mambo haya yaliyoharamishwa daima. Kwa hivyo mwanadamu asiiache nafsi yake kwenda vyovyote itakavyo kwenye kusema kupatikane uongo, kupatikane machafu katika viungo, munkar, kutukana, kulani na mengineyo ambayo ni katika kuichunga hii adabu ya saumu. Pana hamiyatul lilbadan, himaya ya mwili, kwa maana uwe na himaya kuuhami mwili wako, hifdhi ya kuuhifadhi mwili wako wakati ukiwa katika ibada hii. Kwani mbona yamepangwa na kupambwa masharti haya na kinga? Kwa kuwa hii ibada ni ibada moja kubwa sana, kwa kuwa ni ibada siri ya pekee ya kujulikana aliyeingia kwenye ibada hii kwamba kweli uko kwenye ibada ya saumu. Wallahi billahi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo ni siri ya hali ya juu sana, asiyemjua yoyote kuwa amefunga isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhami mwili wako na uchefuzi wa kukuchefulia saumu, kwani Allah Tabaraka wa Taala ndiye anayekujua kwamba kuwa wewe umefunga. Katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hili la saumu hivyo hivyo ni himaya ipatikane kwa mwili kutokamana na yoyote mwenye kufunga. Na vile vile hapana shaka kwamba ni katika sampuli yenye nguvu sana na madawa, ni dawa yenye nguvu sana mtu akiweko katika saumu na yale mambo ambayo ni ya ndani ya mwili. Ndipo mutakhasisuna wanapozungumza kuhusu hili suala la saumu, wagonjwa wengi ya matatizo tofauti tofauti huja wakapata nafuu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu huutuma mwili, huhifadhi mwili, kwa kuwa huwa ni kizuizi kikubwa sana na nguvu kubwa sana ya kufikiwa mtu aliyefunga na yenye kumdhuru katika matatizo ya kimagonjwa, bali magonjwa aliyonayo Allah tabaraka wa taala humpa sahali kabisa. Ni tadrib kubwa sana, uzoefu wa kumzoesha mtu kuhusu suala la subira na kuweza kuhimili njaa na kuhimili kiu. Ni funzo twalipata katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile ndugu zanguni katika imani, tadhakkuru lfuqarai walladhina yamutuna juan. Jamani, kuna watu wafana njaa, kuna watu wafana kiu. Tazameni katika wasailul i'lam na katika taarifa zitufikiazo kila siku, Watakuzungumza kuhusu kando na nchi jirani na ulimwengu kwa jumla. Kwetu hapa Kenya tunaona ndugu zetu wengine namna wanavyosononeka kwenye suala la ukame. Mpaka hivi sasa hakuna namna isipokuwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sote waumini atuteremshie rehma zake, na rehma zenyewe ni mvua, ili baraka zipache kunawiri katika ardhi, kwani ni masikitiko makubwa kuona wenzetu namna wanavyoumia, watoto namna walivyokauka kwa kiu na njaa, magonjwa juu yake, na ukame ukawa umechacha kweli kweli, hakuna wa kututatulia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia na kwenye uzoefu huu Allah akatuwekea hili la saumu, ili tuwe na ukumbusho wa kuwakumbuka kuna mafukara wasiojiweza, kuna watu wanakufa na njaa, na sisi leo twafanye israfu kwa vyakula na kumwaga mapipani, israfu ambayo haimridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiweko wanachohitajia hiko ambacho wewe unakifanyia madharau. Fashuria siyam, likawekwa hili la saumu au ikawekwa sharia ya saumu, liajli an yatadharaa linsanu, ili mwanadamu apate kunyenyekea na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa maombi. Hakuna wa kutuchachulia matatizo haya asiyekuwa muweza wa kutatua matatizo, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwenye suala la njaa, mtu anapoihisi hanyenyekei mwingine, humnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayad'u rabbahu, akamuomba Mola wake mlezi, kama warada fil hadith, kama ilivyopatikana katika hadithi, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam uridat alayhi jibalu makkata dhahaba, alitolewa yeye kwa kuonyeshwa majabali ya Maka kuwa dhahabu. Lau angetaka ibadilishwe majabali yote iwe ni dhahabu na iwe ni milki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka hivyo? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya Rabbu, hapana ewe Mola mlezi, bal ardhi au bal ardha bi an ajua yauman, mimi naridhika siku moja niwe na njaa, wa ashbaa yauman, na niwe na shibe siku moja. Siku moja nikiwa na njaa, siku moja niwe na shibe, ili pale nitakapokuwa na njaa tankumbuka afaye kukumbukwa, mwenye kuondoshea watu njaa, anayewateremshia wao neema za ruzuku na baraka za kutoka mbinguni, ambao ni wewe Mola tabaraka fiula. Na siku nitakapokuwa na shibe niwe mwenye kukumbuka wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunineemesha kwa neema ya chakula, na nikosapo ni muombe Mwenyezi Mungu aniletee ambacho ni cha halali. Ndipo Mtume hakukubali awe tajiri wa majabali yote kubadilishwa awe dhahabu, akataka kuridhika, Mola amridhi kwa kule siku akose na siku apache, na kwenye kukosa kutakupa wewe kutafuta njia ya kupacha, ili kadari ya kukosa kwako iondoshwe na kadari ya kupacha kwako. Fa idha ju'tu, na mvapo na ndaa, sikia mtu msema, na pale ninapokuwa na njaa, tadharra'tu ilayka wa dhakartuka, basi nitakunyenyekea wewe na nikukumbuke wewe, kwa sababu wewe ndiwe mwenye sifa za Arrazzaqu dhul quwwati almatin. Tena ukataka kwetu hilo la maombi, kwani ulipotaka sisi tukuabudu katika ibada ni dua, addu'a ibada. Ndipo pale ukasema kwa haki ya neno lako la ukweli, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Na moja katika ibada ni kukunyenyekea, kukuomba wewe, tena kwa ukwasi wako Na kwa utajiri wako ukasema, napowaamrisha kuniabudu mimi sitaki ruzuku kwenu, muniruzuku wala munilishe. Kisha akajisifu mwenyewe, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiye arrazzaq, mwenye nguvu tena mwenye nguvu sana. Kwa hivyo fa idha ju'tu, napokuwa na njaa, tadharra'tu ilaika wa dhakartuka, takunyenyekea wewe na nikukumbuke. Na ulisema wewe, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni mimi kwa kunitaja wakumbuke. Washkuruli wala takfurun, na munishukuru musikufuru. Wa idha shabi'tu, na pale ninaposhiba kwa kukuomba na ujibu maombi yangu unipe nkitakacho, hamadtuka wa shakartuka, nitakuhimidi wewe na nikushukuru wewe. Kwa hivyo kubaki leo mpache kesho nkose, wallahi ni mizani ya mzuri kabisa ya kukufanya wewe uwe na mizani ya kushukuru upachapo, na vile vile kuomba wakati ukosapo na umkumbuke Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Zote ni katika hikam na fawaid ambazo twaziona sisi katika kufunga kwetu. Kwa hivyo njaa humfanya mtu iwe ni sababu ya kumnyenyekea yeye. Fal insanu idha ahassa biljui tadarraa ila Allah, mwanadamu akihisi njaa basi anamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii saumu, ibada hii tulionao, takhfifu hiddati shahwa, pia huhafifisha makali ya shahawa. Shahwa ndizo zinazotupeleka ndivyo sivyo, na wengi wetu kuokotwa kupitia kwa suala hili la shahwa, matamanio. Angalia moja kati ya tiba na kukata makali yake na kuhafifisha ukali wa shahwa, ndugu zangu katika imani, ni alofunga ama saumu, lakini kufunga ikhlasan lillahi tabaraka wa taala. Maana waweza kusema mbona sisi Waislamu, na ni kweli tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yasiyokuwa mengi twayaona yakifanywa, yasiyotakiwa mengi twayaona yakifanywa, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si katika mtana wake, si katika usiku wake. Sasa je, hawakufunga wale? Na hapa tumeambiwa moja katika saumu faida yake ni kupunguza makali ya shahwa. Chochote hakiwi wala hakisimami kitakiwao ikiwa hukukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa si kwa upande wa saumu peke yake, bali lolote linalotakiwa wewe ulifanye na anaikutaka ulifanye ni Mola wako, usipolifanya khalisan lillahi tabaraka wa taala, lile jambo huwa haliwi. Sasa na saumu waweza ukafunga, lakini ukawafanya machafu ya ajabu, na waweza ukawa umefunga na vile vile ukafanya kwa kuiandama shahwa yako, na usijali kuharibikiwa na saumu na shahwa zikakupotezea ibada yako. Kwa hivyo tukiambiwa hukata makali ya saumu, ni wewe hili kulifanya khalisan lillahi tabaraka wa taala. Pana pahala ambapo tutakinai zaidi ya kuwa ni kweli makali ya shahawa hukatwa na saumu, na kwamba saumu ni tiba ya jambo hilo. Wakad jaala nabiyu sallallahu alayhi wasallama as-sawma lishababi, saumu kwa mashababu, kwamba mabarobaro ambao hawajafikia ama hawawezi kwenda kujihifadhi kwa mtu kuwa na nyumba na kushika nyumba na kuwa na mke kwa lugha ambayo ni sahali, basi katika kukachakacha haya na kusairi sairi mpaka Mungu atakapomjalia ni awe na ibada hii tena afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukhafifisha makali ya shahawa kama lilivyo neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunadi kuwanadia shabab, ya ma'shara shabab, enyi mikusanyiko ya mabarobaro, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote anayetaka miongoni mwenu kujihifadhi basi naoe. Kuoa ndiko kuhifadhika kwako. Huna njia nyingine ya kujihifadhi kama barobaro na makali ya shahawa lisilokuwa la ndoa ya sawa ya usahihi itakiwa kisheria. Kwani kuoa kwaleta natija gani? Fa innahu aghadhun lilbasar, ndoa ni hifadhi sana ya macho. Itakuwa macho yako hutazama pale patakiwapo kwako ule uliomuoa, japo mambo kinyume. Wa ahsanu lilfarji, na ni hifadhi sana saumu kuhifadhi tupu yako na kuipeleka popote, lakini kuna na kutoweza kwenye hilo na kujihifadhi ukawa unataka. Waman lam yastati, asiyeweza, fa alayhi bisawmi, basi ajilazimishe na saumu. Fa innahu lahu wijaa, kwani saumu kwake itakuwa ni kinga. Angalia vile vile hilo la kujihifadhi, umehifadhi kwa sababu kiko kiungo ambacho cha kupata haruki sana wewe kwenye suala hilo mpaka ukawekiwa tiba hiyo. Na tumesema huku nyuma ya kwamba kufunga nkufunga kivyote, kufunga kula na kunywa na kufunga tangamano la kijinsia, na ikiwa huna wa kutangamana naye kijinsia, tuliokatazwa kuwakurubia kwa hayo matendo kwenye vipindi hivi ambavyo ni vipindi muhimu, basi na kama huna wewe hifadhi yako wa kuhifadhi hiko kiungo ni kuhifadhi kwa saumu. Angalia wenye kusema hutuambia, idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun wa fi basari ghadhun wa fi mantiqi samtu fahadhi idhan min sawmi aljuu wadhamau wa in qultu inni sumtu yawmi fama sumtu. Tayib, idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun, ikiwa mimi sitakuwa na hifadhi ya masikio, siku ya hifadhi husikia yatakiwao na yasiyotakiwa. Wa fi basari ghadhun, na kwenye macho yangu ikiwa hakutapatikana kuhifadhi kwa kuyafumba kutazama lolote. Wa fi mantiqi samtun, na ikiwa kwenye ulimi wangu kutemka kwangu hakutopatikana kile ambacho chaitwa kunyamaza pahala patakiwapo kunyamaza. Fahadhi idhan min sawmi aljuu wadhamau, hadhi yangu kwa hivyo kwenye kufunga kwangu itakuwa nkufunga ndaa tu na kiu. Wa in qultu, na hata iwapo nitasema inni sumtu yaumi, hakika yangu mimi nimeifunga siku yangu hii, fama sumtu, itakuwa sikufunga kabisa, itakuwa sikufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema pako pahala hutakiwa mtu kunyamaza, na pale utakiwa po kunyamaza yafaa unyamaze, kwa sababu kuna miko ya mambo fulani usije ukaivunda ukaharibu hayo mambo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, faliyaqul khaira, naseme maneno ya khairi, au liyasmut, ama anyamaze. Sasa khairi inatakiwa kuzungumzwa maneno, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqulu linnasi husna, semeni mazuri kuambia watu. Waqulu qawlan sadida ba'da nidaihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, mcheni Mungu, na kiini cha saumu ni ucha Mungu.
Ittaqullaha waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno ambayo ni mazuri. Na tija kubwa tuipata kwenda kuna na maneno mazuri, tena hasa ikiwa tuko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu. Tunataka kuchengezewa kwa sababu tumeharibikiwa sana. Tumeharibikiwa kiuchumi, tumeharibikiwa kimatibabu, tumeharibikiwa kikazi, tumeharibikiwa kimasomo, tumeharibikiwa kiibada, tumeharibikiwa kitangamano, tumeharibikiwa kuchunga haki, tumeharibikiwa kuharibikiwa, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Nani mwenye kutuchengezea? Ni Mungu mwenye kuchengeza mambo. Atatuchengezea tuandamapo sababu gani? Tuko katika saumu. Moja katika saumu ni kumwomba yeye, na katika saumu ni kuikinga kana hilo, kuzungumza, uzungumze maneno mazuri ili usiharibu ibada yako, ili tupate kuchengekewa na mambo yetu. Yuslih lakum a'malakum. Isitoshe tuko katika mwezi wa maghfira, maghfira tele kwa tele mwezi mzima, wakati wowote usiku na mchana, mpaka Mungu kunadi walofanya makosa ntana ndoni wasamehe usiku, walofanya makosa usiku ntawasamehe mtana. Masaa 24 katika safari ya maisha yako, mgongee Mungu wakati wowote. La taakhudhuhu sinatun wala naum, uko tayari kukupokea na uko tayari kukufungulia mlango. Ni mwezi wa maghfira, na kwenye kuzungumza mazuri Mwenyezi Mungu asema wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Na hapo ukinena maneno mazuri kwa kinga ya saumu yako, utasamehewa dhambi zako na kuchengezewa mambo yako. Itakuwa ni utiifu umeufanya kumtii alokuamrisha hayo. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefaulu, tena kufaulu kuliko kukubwa sana. Nani atakayefeli kwa ayatendayo? Hakuna anayetenda hata mmoja ambaye atakakufeli, hata kama hatafuata mbinu za kumfaulisha, lakini usikie utungu mno afelipo, na hali ya kuwa alikusudia yeye kufeli, lakini huwa halitaki, huwa halimfurahishi. Je, ufeli siku ambayo natija yako ikitoka huna nafasi tena ya kuwarudia ulioharibu? Yashapita, umeharibu, umeharibu, hakuna kuchengeza. Afadhali tuwahi hapa. Kuwahi hapa tunachokiharibu tunao nafasi ya kuchengeza, maadamu twavuta pumzi, na kuna wakati zote zitasimama, utake nafasi hiyo usiipate tena. Ndugu zanguni katika imani, ni kweli la kufunga hupunguza, huhafifisha makali ya shahwa, lakini tuweka kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khususiyatu sawm, tuangalie hii saumu khususia yake. Saumu ni ibada ya kimwili. Naam, misingi ya saumu kwa kuwa ni ibada ya kimwili ni kujizuia na vyenye kufunguza ambazo ni maarufu sana kama tulivyotaja katika kikao chetu cha siku ya kwanza jana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikiwa kuacha hizi zenye kufunguza ndiyo siri kubwa sana kati ya mja na Mola wake mlezi, basi itakuwa hapana shaka ya kuwa popote mwenye kufunga akitimiza hili litakiwalo na akajua ya kuwa kuna nayemfanyia, hata nikijificha kwa kuiharibu saumu hafichiki aliyenilazimisha mimi kufunga, wallahi utaingia katika dira ya ile kitu kinachoitwa muraqaba, ya kwamba mfanya alo mimi Mungu ataniona. Nsiingie kitotoroni ama kapanda kizani ama sakafuni ama kangia pahala popote faragha, nikala nikashiba, kisha nikatoa picha kwa watu ya kwamba kuwa nimefunga.
Picha tutaiona kwa sababu ndio udhahiri tulioambiwa tuuone kwa wenzetu, na ni kuhukumu kwa udhahiri wako. Leo ukijitokeza kwa unyonge na udhaifu na tahlili nyingi na takbiri na tasbihi na kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sisi tutakwambia umefunga na inshallah Mungu atatutakabalia. Lakini je, ile siri na alivyo, Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye anayejua ya kwamba pengine huyu anatuektia sisi. Sisi unaotuektia saumu yako tutakuhukumu dhahiri, hatuibatilishi. Mashallah, wamsabihi Mwenyezi Mungu, wamuomba Mwenyezi Mungu khamsu salawati, tarawehe mbele mbele, na kumbe wewe ntana huwa umepiga chapachi za kisawasawa, umepiga unga wa kisawasawa, umekula umeshiba. Mungu ndiye anayekujua na Mungu ndiye anayenijua, kwa sababu al-insanu idha sama la yattaliu alayhi illa Allah, mtu akifunga hakuna mwenye kumuona na kumjua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe, hebu tuitie aya hii kwenye moyo wetu na tufanye ndicho kioo chetu. Aya ya 218 mpaka 219 katika Suratu Shuara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, ambaye anakuona usimamapo na kugeuka geuka kwako katika wenye kusujudu. Jameni, kuswali kwako pia Mungu anakujua kwamba waswali kwa ajili yake ama vipi. Kwenye kugeuka geuka kwako kote Allah tabaraka wa taala ndiye anayekujua. Na siri hii ya kina ya kukaa mchana mzima na kujifunga na chakula, ma ladha wa taba min at-ta'ami wa sharab, Mungu ndiye anayetujua. Na wake zetu, bibi zetu, banati zetu walioko majumbani wanaotushughulikia sisi kwa vyakula tofauti tofauti, wallahi Mwenyezi Mungu awazidishie subra na mbali ya kuwaombea kina mama wetu. Wallahi Mungu ndiye anayewajua, maana mko faragha na muna upishi wa hali ya juu. Kuonja kwenu na kula kwenu kisha kujitokeza kuwa mumefunga, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekujua. Ihifadhi saumu yako, tuhifadhini saumu zetu. Nsiri ya kina ndiye yeye Allah tabaraka wa taala atakayetawala kumlipa mwenye kufunga. Fa idha kana alabdu yu'minu, ikiwa mja anaamini bi anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, huwa almuttaliu alayhi wahdahu, peke yake ndiye mwenye kumfahamu. Na ni kweli, peke yake Mungu ndiye anayetufahamu, peke yake Mungu ndiye anayetuona, na ni sawa kwake wewe ukifanya jambo lolote kwa siri ama kwa dhahiri, ukilifanya mchana kweupe ama usiku gizani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yakhfa alayhi khafia, hafichiki kwake na chochote chenye kufichwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kila kitu. Kana dhalika mimma yahmiluhu, ikiwa mja atajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemuona na anayemjua kwenye harakati zake za saumu, kana dhalika mimma yahmiluhu, hilo litakuwa lenye kumpeleka yeye an yukhlisa fi amalihi, afanye ikhlasi katika ile amali yake, kama yahmiluhu, kama jinsi litakalompeleka yeye ala al-ikhlasi fi kulli alhalati, kufanya ikhlasi katika hali yetu, hali zote. Wayabqa ma'ahu fi kulli shuhurin as-sana, na atabaki pamoja na ucha Mungu huo katika miezi yote katika mwaka. Bora tu weka katika akili yako na kwenye moyo wako ya kwamba ufanyalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi ukafiri kwa mja wake, ndipo akatuwekea vipindi alivyovihusisha yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala, ili sisi tughanimike kupitia kwa vipindi hivi, ili sisi tuneemeke kupitia kwa vipindi hivi. Kwanza, Allah Tabaraka wa Ta'ala namna anavyomvuta mwanadamu kwake na sisi namna tunavyojitoa na kuwa mbali kwa naye. Angalia hili la kuwekewa vipindi vitano tu kwa siku yaumian katika maisha, ni ili ule mwanya, ile nafasi ndogo inayopatikana kati ya alfajiri na adhuhuri, hapo pana mwanya kidogo, pana nafasi kidogo, yaweza ukapotea mahesabu kwenye hicho hicho kipindi. Fajiri hujafika dhuhuri, ukaharibikiwa na mengi sana. Lakini angalia ameweka dhuhuri, ili haya atakaoharibika kwenye hichi kipindi, pana kukumbuka kumkumbuka Mungu, uende msikitini mpaka alasiri wankumbuka tena Mungu, mpaka magharibi wankumbuka Mungu, mpaka isha. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa amri Mtume Muhammad kumwambia aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa kunikumbuka mimi. Kumbe hii swala ni sisi kila baada ya vipindi fulani tuwe huenda kupambana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda kuzungumza sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuwekea na nyakati hizi za mavuno kwenye kila mwaka, mwaka na miezi yake 12. Ukitoka kwenye mwaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwaka ujao, pana kipindi kirefu mno cha miezi mingi sana, waweza ukatatizika sana na ukaharibu mengi. Akakuwekea mwaka mwingine, lakini kwa yule atakayejaliwa. Ili hii Ramadhani, mfano hii Ramadhani tulionao hivi tulivyo katika saumu, iwe tukitoka katika saumu, saumu ya mwezi itachukinga biidhnillahi lkarim, kulingamana na vile namna tulivyoichukulia saumu, mpaka tuingiliwe na mwaka mwingine, iwe bado tuko kwenye usafi wa hii saumu wa mwaka huu. Hebu niambie hapo, kazi si kazi? Mwanadamu ni huu mwenye shahwa, mwanadamu ni huu mwenye matamanio, mwanadamu ni huu aliyoyakata, aliyoyazoea yawe ya halali ama ya haramu, kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani mlevi huata ulevi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hisabu yake iko kwa Mungu wake. Sasa matamanio haya yako kwa mwanadamu, ndipo ukaona mtu huatatupa chembo Shaabani, kesho ni Ramadhani, lakini usiku wa kesho ni Idi, akarudia kwenye tupa yake ya chembo, akalewa vile vile. Sasa waambiwa ibaki Ramadhani mpaka Ramadhani iwe imekuchakasa. Ndugu zanguni katika imani, na ni kibarua tena, ni kibarua ambacho kigumu sana, lakini si kigumu kwa mwenye ucha Mungu, kwani wewe kuonekana kweli saumu yako ilikuwa saumu ni baada ya kutoka Ramadhani, si ukiweko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani utajulikana kweli wewe ulikuwa umefunga ama hujafunga. Kama kweli wewe waswali, kuonekana matendo yako baada ya kutekeleza kwako vipindi za swala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, Ramadhani hii iwe ni Ramadhani kwetu sisi, iwe ni kafara ya kutufutia madhambi yetu, na ibaki ni kinga pambo kwetu sisi mpaka Ramadhani nyingine, ikiwa tutajaliwa au ikiwa tutajaliwa kuimaliza Ramadhani tulionao. Wewe ndio kutegemewa, twakutegemea kwa yote, na mwenye kutegemewa wewe wataka, kwani hukasirika tuatapokukuomba, lakini mwanadamu hukasirika anapoombwa. Twakuomba kwa unyenyekevu, tutakabalie saumu zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.